The controversial debate on finance bill now, and the chairperson of the Budget Committee, Ndindi Nyoro, is assuring Kenyans that their views will be considered before implementation of the bill. Speaking in Teso today, Nyoro said the current debate on the finance bill was healthy as it was part of public participation in the legislative process. Nyoro's assurance comes amidst a broader discussion on the budgetary allocations for the upcoming financial year.
Nataka nihakikishie Wakenya angalau kuna kamati ingine inaongozwa na rafiki yangu Mheshimiwa Kimani Kuria ambayo inafanya maneno ya finance bill. Because we are a government of collective responsibility. Nataka nihakikishie Wakenya wote kama wadosi wetu, sisi ni servants ya Wakenya na tutasikiza Wakenya kwa mambo ya finance bill, na Wakenya vile wanataka ndio tunafanya, kwa sababu nchi sio yetu kama viongozi, nchi ni ya Wakenya wote. Tutakuja tuwasikize, tuwaeleze.
Elsewhere, Azimio principal and DAP party leader Eugene Wamalwa is asking Kenyans to